Sema amen. Sema tena amen. Sema mji umepambwa. Sema tena mji umepambwa. Jamani, sema tena mji umepambwa. Na umepambika, sema amen. Unajua huo mji ni kwa ajili ya nani? Ni wewe, sema amen. Sema tena amen. Ni kwa wale watakaofanyaje? Wale watakaoshinda. Sema tena amina. Waliofua mavazi yao. Huo mji unaandaliwa kwa ajili yetu. Tena sio tu unaandaliwa, umeshakamilika. Sema amen. Sema tena amina. Ndio huo mji akauona umepambwa. Lakini pia kumbuka aliitwa mara tatu. Akaitika, akaamka. Yaani kwenye ndoto ameitika akaamka. Sema tena amina. Kwa hiyo manake katika ulimwengu wa roho akapelekwa, anaonyeshwa. Sema tena amen. Sema tena amina. Amina. Akaona mji umepambwa. Umepambika mwanangu. Umependeza. Ndio ile anasema naenda kuandalia mahali. Ili nilipo na ninyi na ninyi nini? Muwepo. Endelea mtu wa Mungu.
Baada hapo kwenye huo mji akazidi kunipeleka ndani. Tukakutana mbele kuna kitu.
Atoe mic. Ndio. Hebu sema kidogo basi.
Akazidi kunipeleka ndani ya huo mji. Mbele kule tukafika, tukakutana kuna kiti kipo juu. Yaani kana kwamba mfalme anakaa pale. Yaani kiti kipo juu, alafu mkono wa kulia nako kuna kiti. Baada hapo chini nikaona kuna malaika ambao wanainama wanainuka. Wanainama wanainuka. Akaniambia huu ndio mji ambao wale ambao watakaonyakuliwa watakuja kufikia huku.
Wewe ukaelewa. Makofi ya watu. Ukaelewa kusema nini?
Akaniambia kwamba duniani vita ni nyingi, changamoto ni nyingi, lakini nakusihi usimwache Yesu.
Amina.
Haujasikia jamani? Haujasikia vizuri. Sema tena amen. Akaambiwa duniani kunayo dhiki nyingi, ila pambana, jitahidi usimwache nani? Yesu. Ukimwacha Yesu uwe na uhakika haya hatakuwa ya kwako aliyoonyeshwa. Na mtu kama huyu atatamani asirudi, lazima urudi kwanza. Sema amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Wakati ananihadisia ili tukio nikamwambia umepata neema sana. Sema tena amen. Ni watu wachache sana wanapata neema kama hiyo. Sema tena amen. Sema tena amina kwa Bwana. Akaambiwa duniani kuna dhiki nyingi, kuna vita nyingi, mashindano mengi. Ndio maana kuna watu wanawaza bora wafe kwa sababu ya mashindano mengi. Kuna watu wanaichukia dunia, mateso ni mengi, vilio ni vingi, mpaka najuta kwa nini alizaliwa. Anasema lakini jitahidi sana usimwache nani? Kwa hiyo manake huyu atakuwa anakumbuka yale aliyoona. Wala siwezi kumwacha Yesu. Sema tena amen. Sema tena amina. Nyosha mikono sema ee Bwana Yesu. Sitamwacha Yesu. Sitamwacha Yesu. Nilipanga kumwacha Yesu. Sitamwacha tena kwa jina la Yesu. Sema tena amen. Sema tena amina. Unaona mambo haya? Kuna mwingine uliona kama hiyo? Nyosha mikono juu kama upo. Mwingine huyo hapo. Mwingine? Nilo pale. Mwingine? Mwingine? Ya, sikia, lazima Roho Mtakatifu aweke mchungaji wa watu watatu, wanne, watano. Ya kwamba hichi kitu ambacho kinafundishwa ni hakika na ni amina. Sema tena amen. Kati ya watu watatu niombe mtu mmoja aje tuambie kwa ufupi tu. Na yeye tena.